Ufunguzi wa control room hii ni fursa ya kufanikisha biashara katika ya transit. Kwa hiyo ni sherehe ambayo imetuwezesha kutumia teknolojia iliyopo ili kuweze kufanikisha na kufuatilia mizigo ya transit kwa nchi jirani. Kwa hiyo tunatarajia sana kuongeza ufanisi wa kazi zetu na kuleta urahisi wa kazi zetu na uwazi zaidi, ambayo itafanikisha ufanikishaji wa biashara yetu. Tumeandaa pia, tutakuwa na kikosi kazi ambacho kitashirikiana na watu wetu ambao watakuwa control room kwa ajili ya kufanikisha zoezi la uangalizi wa mizigo ya transit. Ndugu washiriki wote, nachukua fursa hii pia kuwashukuru wenzetu wadau ambao kwa njia moja au nyingine walishiriki katika kutoa mawazo, maoni ambayo yanafanikisha kazi hii ifanikiwe kwa mafanikio zaidi. Pia tuna mpango wa kushirikiana na wenzetu wa TANROADS ili tuweze kuunganisha mifumo yetu, na inapotokezea kwamba magari yamepita katika barabara zetu, tunapata taarifa kupitia weighbridge ambazo zitakuwepo katika barabara yetu. Tunashukuru sana nao kwa ushirikiano ambao wameonyesha, na tuna imani kubwa matunda ambayo yanatarajiwa tutayafikia sana. Mradi huu ni unakwenda sambamba na shirika la forodha la dunia WCO, na una mchango mkubwa sana kwa sababu WCO wanasisitiza sana kufanya kazi kwa kutumia teknolojia, kufanya kazi kwa riski na ili kudhibiti mizigo katika mipaka yetu. Kwa hivyo tunashukuru, tunafanya kazi pia na shirika letu na miongozo mbalimbali inayotolewa na wenzetu wa WCO. Na pia inaonyesha juhudi za forodha kwenda sambamba na international best practice. Kwa hivyo ni shughuli nzuri, tunashukuru sana angalau kuwa na fursa kama hiyo. Halikadhalika, mradi huu unakwenda sambamba na mipango ya serikali ya Development Vision ya 2025. Kwa hivyo nadhani tuko pia katika tunakwenda sambamba na maelekezo na maagizo ya serikali. Kwa hivyo tunaamini mradi wetu utaweka mazingira mazuri ya kuleta kuvutia uwekezaji, kuongeza uchumi wa nchi na kuongeza vipato vya watu moja moja. Na tunaamini kwamba mafanikio makubwa yatokeza katika nchi yetu. Tunatoa wito pia kwa wenzetu, taasisi nyingine za serikali, tuongeze ushirikiano ili tuweze kuwahudumia wateja wetu kwa wepesi zaidi ambao wanatumia bandari zetu na mipaka yetu, ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Mwenzetu amesema leo sio siku ya siasa, ni biashara. Kwa hivyo naomba nimalizie na mimi kutoa shukurani za dhati tena kwa wenzetu Central Corridor na wote wadau wote kwa ushirikiano wao. Tunaomba tuitumie system yetu vizuri ili tija iliyokusudiwa iweze kupatikana.
Hafla ya leo tunakuja kwa ajili ya kuzindua hii control room. Na lengo ya hii control room ni kurahisisha biashara. Unakumbuka siku za zamani tulikuwa na changamoto kubwa sana upande wa kusafirisha mizigo na bidhaa mbalimbali kutoka bandari yetu ya Dar es Salaam na kwenda nchi jirani. Gari inaweza inaondoka hapa, lori inaondoka, alafu zinapotea barabarani, hujui zinakwenda wapi, nini, mzigo unapotea hapa na pale, halafu watu wanarudisha tena mzigo hapa Tanzania. Hiyo changamoto za biashara zilikuwa nyingi sana ndani ya ushoroba wetu wakati, sio tu Tanzania lakini hata nchi jirani za Tanzania kama Kongo, Zambia na Rwanda, Burundi, na hata ilikuwa inaleta changamoto ndani za nchi.
Unasikia Watanzania wanasema gari ilikuwa na mizigo ya kwenda Kongo, lakini hii gari haikutambuka kwenda Kongo, zinapotea. Huku Wakongo wanasema sisi hiyo gari hatuitambue. So ilikuwa changamoto kubwa sana, lakini siku za leo hii control room inakuja kutusaidia kumonitor, yani tunafuatilia mzigo ukitoka bandari ya Dar es Salaam kwenda boda mbalimbali za Central Corridor, tunaweza kuifast track. Tutaweza kuona tuna details zote za dereva, anachukua mzigo gani ndani ya lori yake, anaenda wapi, kwa nini hajaondoka Tanzania, au kama amesimama sijui ana shughuli zake mwenyewe binafsi pale Kasumbalesa, not Kasumbalesa, pale kama tuseme Tunduma, amekwama hapo tu, inabidi tufahamu kwa nini amechelewa kutoka hapo. Tunaweza tunampigia kwenye simu, bwana wewe umekaa juma mzima pale Tunduma, kwa nini sasa? Hebu tuambie. So ndio lengo ya nini ya hii control room, yani ni mafanikio makubwa sana, ni maendeleo makubwa sana yenyewe itakuja kuboresha biashara ndani ya ushoroba wa kati kupitia kiteknolojia.
Sana. Majina yangu ni ndugu Edward John Uriu, mimi ni rais wa chama cha mawakala forodha Tanzania. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa Mamlaka ya Mapato pamoja na Central Corridor kwa kuweza kutushirikisha kwenye jambo la muhimu sana kwetu kwenye tasnia, ikiwemo kwenye kuhakikisha kwamba mizigo ambayo inasafiri kutoka Dar es Salaam Port kuelekea mipaka yetu ya nchi mbalimbali itaweza kuwa monitored, na ile risk ambayo wanachama wetu walikuwa wanachukua kwamba lazima usiku halali anawaza kwamba ile container limevuka alijavuka, inakwenda kuondoka. Lakini kubwa zaidi ya yote ni kwamba nilikuwa pia ni ombi letu, kilio chetu cha muda mrefu sana, kwamba haya masuala ya kumonitor mzigo wa transit inabidi yawe yanafanywa kwa ushirikiano, yani mamlaka ya mapato, wakala wa forodha, mwenye chombo cha usafiri pamoja na taasisi zingine ambazo zinazohusika kwa ajili ya kuilinda hino kodi. Mara nyingi sana ilikuwa ni kwamba huu mzigo ukipotea njiani, anayechukua lawama zote ni wakala wa forodha. Lakini kwa mfumo huu na heshima tuliopewa ya kupewa access pia hata sisi kuwa sehemu ya kumonitor mzigo unavyokwenda, ina maana moja kwa moja itakwenda kututoa kwenye risks kubwa, na pia itakwenda kupunguza dumping ya mizigo ya transit hapa nchini, lakini pia kuongeza pato la serikali kwa kupitia kodi za forodha ambazo tunategemea kuzilinda vizuri.
Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika hapa na afya njema na kuweza kukutana mahali hapa kwa ajili ya uzinduzi wa control room hii muhimu kwa ajili ya kuhakikisha mizigo inaondoka salama hapa nchini, kwa ajili ya kufanya monitoring ya mizigo inapoondoka hapa nchini. Naipongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa juhudi zake kubwa za kutumia TEHAMA ili kuhakikisha inaweka mazingira mazuri ya biashara hapa nchini na kuwezesha wafanyabiashara waweze kuona kile ambacho wanatarajia kukiona, especially kwa mizigo yao inaenda transit. Mamlaka ya bandari kwa kuona hili, sisi kubwa ambalo tumelifanya kama alivyozungumza kamishna mwanzo ni kutoa eneo ambalo limeweza kufanya installations za hizo equipment pamoja na monitoring system, ambayo ushirikiano huu tutaendelea kuutoa pale ambapo kwa taasisi yoyote ama mamlaka yoyote kwa ajili ya kuwezesha kuweka mazingira bora ya biashara hapa nchini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.